Hujambo na karibu, hapa ni Ban TV, matukio kwa wote, nalo jina langu ni Benson Ngaruiya Kungu, na kwenye makala haya tunaangazia swala la Rayvanny pamoja na Harmonize. Na ni kuwa hapo leo mashabiki wa Rayvanny pamoja na wale wa Harmonize waliamkia ujumbe mrefu uliandikwa na Rayvanny kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kulingana na Rayvanny, Harmonize ameanza kuwa mfano mbaya katika jamii, na hii ni kutokana naye kumtongoza Paula Kajala ambaye ni mtoto wa Frida Kajala. Itakumbukwa kwamba Frida Kajala wamekuwa katika mahusiano na msanii Harmonize. Rayvanny alisema sio mwafaka kwa Harmonize kumtongoza mama na mtoto. Taarifa zaidi kutoka kwa Rayvanny zilionyesha kuwa Harmonize alikuwa amemtumia picha za uchi wake Paula Kajala. Msikilizaji wa Ban TV, leo wengi wamemtaja Rayvanny kama mshauri nasaha kutokana na ushauri aliompa Harmonize. Aliweza kumweleza kwa sasa yeye ni kioo cha jamii ambacho kinaangaziwa na wengi na hivyo basi hafai kuwa mfano mbaya. Rayvanny aliendelea kwa kumsihi Harmonize kuwaomba msamaha kina dada wote pamoja na familia ya Paula Kajala kwa tendo hilo. Na kutokana na haya yote, Harmonize ameweza kuachilia kibao chenye mada Vibaya. Kwenye kibao hicho amesema kwamba mapenzi yana vita na yana maadui wengi na lazima watu wagombane. Anaendelea kwa kutangaza mapenzi hadharani na hataki kuamini kwamba kwa mabaya yake yote hayana mema. Harmonize anasema kuwa atakuwa mbaya akiyasema mabaya ya wengine ili yaonekane mwema, na akakiri mapenzi yanaumiza kwa kiasi kikubwa. Kwenye kibao hicho anasema haina haja ya wao kuwasikiza wanaosambaza mabaya, maanake lengo lao ni kuwafanya kuachana. Harmonize anasema watajifanya wanamtetea ila wanataka wadhalilishane. Kutokana na kibao hiki, Harmonize anaonekana kuyajibu yote yanayomkumba. Nao mashabiki kwenye mitandao ya kijamii wengi wamemsifu Harmonize kwa kujiepusha na majibizano yasiyofaa. Hizi hapa ni baadhi ya jumbe toka kwa mashabiki. Ni mwisho hapa ni Ban TV, matukio kwa wote. Mpenzi msikilizaji, usikose kusubscribe na hutalipishwa chochote, na utakuwa unayapata makala yetu bila malipo. Jina langu la salia kuwa Benson Ngaruiya Kungu.